Bwana mtazamaji wa M15, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Simba dhidi ya Al Masry, wao watashuka dimbani, mchezo wa kukata tiketi ya kuelekea nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yapoje? Ugumu wa Simba upo sehemu gani? Nipo na GB 64 hapa. Karibu sana tuchagize hapa. GB, upo vizuri?
Bwana mimi niko poa kabisa.
Na mambo yanasonga.
Mambo yanasonga kama kawaida.
Mnyama dhidi ya Al Masry. Al Masry kutokea kule nchini Misri. Si mgeni Misri. Labda kwa wageni Misri, GB 64. Nazungumzia Simba si mgeni kule Misri.
Simba kule sio mgeni kwa sababu Simba ameshaingia sana Misri. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinatoka East Africa zishafanya makubwa ndani ya Misri. Na hata wao wenyewe wa Misri wanaijua, inapoingia Simba wanajua hapa mwanaume amefanya nini, ameingia. Na ndio maana umeona wale jamaa mpaka walihama mji, sawa, mechi wameihamisha, waliombwa wachezee Cairo Stadium, lakini bado wakapeleka mashambani huko ndani huko, sawa, uwanja wa Suez Canal. Lakini kwa sababu gani? Wanajua Simba ni timu ya aina gani, kwa sababu Simba ameshakutana na Al Masry, sawa, tulishatoa naye sare ya 2-2, tukaenda kule kwao tukapata sare ya 0-0. Lakini leo utashangaa kuna baadhi ya wachambuzi wa mchongo wanakwambia Simba hawezi kupata matokeo na wale hawezi kurudi hata na pointi moja.
Yupo mchambuzi aliyeibuka.
Umeelewa? Yupo mchambuzi aliyeibuka, ndio maana mimi namuita mchambuzi wa mchongo kwa sababu sidhani, sijui ametumia vigezo vya aina gani. Kwa sababu ukiangalia vigezo vyote sawa vya kimpira, sawa, Al Masry bado ni underdog kwa nani? Kwa Simba. Kuanzia kwenye renki, umeelewa bwana? Ukija mpaka kwenye ligi zao, Al Masry amecheza mechi 17, ameshinda 8. Umeelewa bwana? Amesuru 6, amefungwa 3 na ana pointi 30. Umeelewa bwana? Na goli 19 za kufunga na goli za kufanya nini za kufungwa goli 11 ameruhusu. Kwa goal difference 7. Ukija kwa upande wa Simba, Simba amecheza mechi 22, ameshinda mechi 18. Unaona tofauti ya mechi ngapi hapo? Mechi 10. Umeelewa? Amefungwa mechi moja, umeelewa bwana? Amesuru mechi 3. Na lakini amesuru 6, Simba amesuru 3. Huyu amefungwa 3, Simba amefungwa mechi moja. Goal difference Simba ana 40 plus kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ana goli 50 plus. Umeelewa? Na ameruhusu goli 8. Kwa hiyo ukija kwenye striking force, ina maana Simba striking force yake ni kali kuliko striking force ya nani? Ya Al Masry, kwa sababu striking force ya Simba imefunga goli 50 plus, hawa huku wamefunga goli 10 na ngapi? 19. Kwa moja kwa moja umeona Simba wana striker kali, umeelewa bwana kuliko ya Al Masry. Ukija kwenye swala la kudefense, beki ya Simba ni kali kuliko beki ya nani? Ya Al Masry. Ukija kwa magolikipa, golikipa wa Simba ana clean sheet nyingi 15, golikipa wa Al Masry ana clean sheet ngapi? 4. Kwa hiyo unaona moja kwa moja hata swala la goalkeeping, Simba golikipa wake ni bora kuliko golikipa wa nani? Wa Al Masry. Lakini leo unamkuta mchambuzi anakuambia Simba, sioni Simba kwenda kupata matokeo au ikifuzu, sawa, inapokutana na nani? Na Al Masry.
GB 64, mambo ni mengi sana. Simba wanaitaka nusu fainali. Takriban tukirudi nyuma mara ngapi mfululizo hii Simba anakuwa na ishara robo fainali. Ni wazi Simba imejiimarisha na kama hata kwenda nusu fainali tutakuwa tuna deni kwa aina ya kikosi ambacho slogan yao ilikuwa ni kutengeneza timu. Tutakuwa tunawadai Simba.
Simba lazima tuwadai. Sawa, ndio maana mwaka huu tukaenda na slogan ya ubaya ubwela, hii tunavuka. Si umeelewa? Ubaya ubwela, hii tunafanya nini? Tunavuka. Kwa nini tunavuka? Kwa sababu tushacheza robo finali takribani misimu 6. Sawa Tuna robo finali za klabu bingwa 4, tuna robo finali ya African Football League, tuna robo finali za shirikisho ngapi? 2. Kwa hiyo jumla 7. Kwa hiyo hapa sasa ndio maana tukakwambia hii tunavuka. Hii lazima tuvuke ili tuweze kwenda nini? Nusu finali. Lazima tuwadai Simba.
Simba kesho dhidi ya Al Masry, takwimu za haraka haraka, Simba kupata matokeo ya mwisho nchi za kaskazini kule ni dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kabla hiyo Simba alikuwa anasumbuliwa sana na ukanda wa juu kule kaskazini, nazungumzia Waarabu. Amekuja kuvunja uteja dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ugumu hasa unakuwa ni wapi katika hizi mechi Simba anapokutana na Waarabu?
Ukanda wa unafu timu zao huwa mara nyingi, sawa, Simba huwa anaanziaga wapi? Anaanziaga nyumbani. Alafu anaenda kumalizia nini?
Ugeni,
Ugenini.
ugumu unakuwa ni hapo haswa.
Ugumu unakuwa hapo kwa sababu Mwarabu anapokuja nyumbani kwako, akianza nyumbani kwako, huwa anakuja na mchezo wa kudefense, akishakuja na mchezo wa kudefense, akirudi nyumbani kwake anaenda kukufanya vya kukufanya. Lakini msimu huu Al Masry ameingia cha kike. Hata mechi ile aliyotutoa kwenye kombe la shirikisho ile ile msimu wa 17 18 tulianzia hapa tukatoa sare ya 2-2, tukaenda kwao sare ya 0-0, yeye akawa amefanya nini? Ana advantage ya kufanya nini? Ya kufuzu, kwa sababu alienda kudefense, kwa sababu ana advantage ya kutoa sare ya goli 2-2 wapi? Nyumbani kwetu.
Lakini hii tunaanzia nyumbani kwake afu tunakuja kumalizia kwa Benjamin Mkapa. Na wewe unaijua Simba haina shughuli ndogo ikiwa kwa uwanja wa Benjamin nini?
Pengine ni advantage kwa Simba kuanzia ugenini.
Benjamin Mkapa. Kuanzia ugenini Simba ina advantage kubwa. Ina advantage kubwa ingawa tulishawahi kufanya hivyo msimu wa 21-22. Sawa, msimu wa 21-22 tulianzia ugenini na Kaizer Chiefs, tuliongoza kundi kwenye klabu bingwa. Kwa magoli akatufunga goli 4 kwa sababu Simba tayari ilikuwa imeshafanya nini? Target yake ilikuwa ni robo finali. Kwa hiyo uongozi pamoja na wachezaji na mashabiki na wanachama tulikuwa tayari kama tumeshalizika kwamba target yetu ishafanya nini? Imeshafikia. Tukaenda kule tukajiboteka ndo tukafungwa goli 4, lakini tukaja tukashinda goli 3 hapo. Kwa hiyo tofauti ya goli 1.
Tukirudi nyuma historia kidogo ya Simba, ukiachana na mechi hiyo, Simba anakuwa anajipa matumaini sana anapokuja kumaliza katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini siku nyingine shughuli inakuwa ngumu. Tukirejea nyuma kidogo, kuna timu ambayo ilimtoa hapa hapa Simba kwa Mkapa. Imenitoka jina kidogo, lakini Simba walijipa matumaini kuja kuimaliza mechi hapa, lakini ngoma ikaenda ndivyo sivyo. Kama nakumbuka mimi nimesahau, kwa mtazamo wako rejea nyuma kidogo, Simba kuna timu ambayo ilishakuja kumtoa hapa kwa Mkapa.
Simba ilifanya hivyo sio kwenye makundi wala sio mechi ya robo finali, ilikuwa ni preliminary stage ambayo msimu wa 19-20 ambao tulikutana na UD Songo. Simba ikiwa imemuuza Emmanuel Okwi, tukamuuza na James Kotei. Yaani tumetoa Kapola magoli, sawa, na tumemtoa nani? Kiungo mkabaji. Kwa hiyo Simba tukaenda tukakutana na nani? Na UD Songo, timu ya kina Miquissone. Sawa, kwao tulitoa sare ya bila bila. Kwa hiyo Simba tukawa tumejiamini kwamba ile mechi ishafanya nini? Imeshaisha. Kwa hiyo tukawa na dharau. Ndio Simba tukaja tukatolewa na UD Songo kwa sare ya 1-1 hapo. Umeelewa? Tukaja vile vile na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy tukawa tumemuuza Chama, tumemuuza na Miquissone. Tukaenda ugenini tukashinda 2-2. Kwa hiyo Simba tukawa na dharau, tukaona ile mechi kama tumefanya nini, tumemaliza. Kwa hiyo mikakati na game plan ikawa Simba inajua kabisa Jwaneng Galaxy hawana uwezo wa kuja kutufunga goli 3 hapo. Lakini mwisho wa siku Jwaneng Galaxy wakaja wakatufunga goli ngapi? Goli 3, na Simba ikiwa imesheheni kikosi cha wachezaji wapya wengi. Kwa hiyo Simba tukaja tukatolewa na Jwaneng Galaxy, ndio tukaangukia kwenye robo nini? Robo finali. Sawa, katika kombe la shirikisho tukatolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo Simba yani kwa mechi ambayo ya kuanzia away, Simba ni mechi moja tu tumecheza na nani? Na Kaizer Chiefs. Ile tuliofungwa goli 4 tukaja hapa tukashinda goli 3.
Tumeongea kishabiki, nimezungumza nawe kama mshabiki wa Simba. Turudi kiuchambuzi sasa. Al Masry kesho, katika wachezaji wa Simba wanapaswa kuwa makini na wachezaji gani haswa wa Simba hatari? Ujivishe uchambuzi sasa. Al Masry kesho anatakiwa wawe makini sana nani na nani ile Costa Simba.
Simba umakini ni mawings. Sawa eh? Mawings hao wa upande wa kulia na upande wa kushoto wa Al Masry ndio wanaonekana machachari, ni mawings ambao wana spidi kubwa na vile vile wana uwezo mkubwa sana wa kufanya nini? Wa kuzitoka safu za ulinzi za timu pinzani. Kwa hiyo Simba anatakiwa awe makini na upande wa kushoto na upande wa kulia nini? Wa Al Masry. Kwa hiyo wachezaji watakaotumika upande wa kushoto wa kulia, sawa, yani Elia Mpanzu na Kibu Dennis, wahakikishe wawe na uwezo, sawa, na vifua vya kurudi nyuma kuja kumsaidia Shomari Kapombe na kumsaidia nani? Tshabalala. Lakini vinginevyo ukija striking force yake Al Masry bado, yani upande wa katikati namba 10 na namba 9 wao bado hawana uwezo mkubwa wa kutengeneza nini nafasi na kutengeneza nini magoli.
Kwa upande wa Simba, Al Masry wao wanaenda kuivaa Simba. Wewe makini na wachezaji gani haswa wa Simba? Tugeuke kiuchambuzi.
Sasa hiyo nitakuwa kama natoa kodi, lakini kikubwa wao wenyewe watakuwa wameangalia game za Simba. Simba mchezaji hatari ni Kibu Dennis na Elia Mpanzu na Ateba, yani ile cage ya mbele, sawa eh? Simba wana kitu kinaitwa cage, yani Kibu Dennis, Elia Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ukimuongeza na Ateba pale mbele, balaa linakuwa zito sana. Kwa hiyo Simba sio umzuie mchezaji mmoja. Simba ile safu ya mbele ya ushambuliaji yote, na sio safu ya mbele ya ushambuliaji, umeelewa? Sio safu ya mbele ya ushambuliaji. Hata ukija ma wing backs wa Simba, yani Shomari Kapombe na Tshabalala, bado ni mwiba, ni hatari. Kwa hiyo Simba ni timu nzima inakuwa na uhatari mkubwa. Umeelewa bwana? Timu nzima ya Simba inakuwa na uhatari mkubwa katika wakati wanaenda kufanya nini, kushambulia. Alafu Simba inacheza katika kutumia vitu vitatu. Sawa, Simba inacheza kutumia vitu vitatu. Yaani inatumia time vizuri. Yaani time la maana Simba inakuwa inajua at what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack. Muda gani wanatakiwa washambulie, muda gani wacheze mpira, muda gani wanatakiwa wafanye nini? Wazuie. Ndio Simba wanavyocheza. Na ndio maana umeona hata Tshabalala ile mechi na klabu Constantine ndio mchezaji wa kwanza kuanza kufunga nini? Kufunga goli. Umeelewa?
GB 64 tumechagiza hapo kwa ukubwa sana, lakini kwa namna ambavyo Al Masry wao na Simba kimafanikio zaidi, kwamba Simba ana mafanikio sana kuliko Al Masry.
Ni kwamba Al Masry anaenda kuingia kwenye mchezo huu kama underdog.
Al Masry anaingia kama underdog kwa sababu Simba katika renki ya CAF yeye ni namba 6. Al Masry yeye hata kwenye 20 bora hayupo. Kwa hiyo lazima aingie kama underdog. Alafu Simba ana mafanikio makubwa. Ana robo finali nyingi za klabu bingwa ya African Football League, alafu ana robo finali za nini? Za shirikisho. Na huko nyuma 73, 74 alishawahi kucheza nini? Nusu finali ya klabu bingwa, na vile vile alishawahi kucheza finali ya kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo Simba ni mwana finali wa kombe la nini la shirikisho. Kwa hiyo Al Masry lazima aje kama underdog kutokana na ukubwa wa Simba.
Jibi, tumechagiza sana hapo kwa upana sana, lakini tumalizie kwa kikosi chako wewe Fadlu Davids. Ujivishe majukumu kikosi ambacho kienda kumvaa Al Masry.
Lazima mwalimu tunamuomba aanze na nani? Na Musa Pempen Kamara, kwa sababu yuko vizuri na tumeona juzi hapa amecheza akitumikia timu yake ya taifa, amecheza na Uganda. Ukija upande wa kulia lazima Chabalala upande wa kushoto, upande wa kulia nani? Shomari Kapombe. Hawa wana experience kubwa, wana robo finali nyingi za klabu bingwa na washakutana na mikiki mikiki mikubwa na wachezaji wakubwa. Ukija katikati Shemaro ataanza Karabusho pamoja na nani? Na Abdurazak Hamza. Alafu ukienda juu unamkuta Kagoma, kiboko ya Amrabat, yani namba 8 ya timu ya taifa ya Morocco ambao walicheza nusu finali ya nini ya kombe la dunia, na vile vile ni namba 8 ya timu ya nini inayocheza EPL ya Manchester United. Alafu pandisha juu utacheza na Fabrice Ngoma ambaye vile vile ana experience kubwa, ameshacheza nini Raja Casablanca, sawa, mpaka nusu finali ya klabu bingwa, na ameshacheza shirikisho akiwa na Simba, sawa, wakikutana na Wydad Casablanca na katika African Football League na nani na National Al Ahly. Vile vile ameshacheza finali, ana medali ya finali ya nini ya kombe la shirikisho akiwa anaitumikia AS Vita. Ukienda juu unamkuta Ateba, sawa eh? Alafu upande wa kushoto utamkuta nani? Utamkuta Kibu Denis, upande wa kulia utamkuta nani? Utamkuta Elia Mpanzu. Alafu Jean Charles Ahoua atacheza nyuma ya nini? Ya Ateba. Hicho ndio kikosi ambacho mimi naomba Mwalimu Fadlu Davids kama atamka nacho, basi mimi nadhani pointi 3 zinakuja hapa Tanzania.
GB 64, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako. Pengine tutakuja kuzungumzia mchezo huu ukishatamatika siku ya kesho.
Asante sana.